Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, comment. Bethlehem Gospel Revival Church Tanzania.
Hakuna mtu yoyote ambaye ataokoka na mkono wangu. Mataifa mengi yamepigwa na kuuawa, wafalme wengi wameuawa. Hakuna taifa hilo la Israeli, hakuna Mungu mwingine hapa duniani wa kutushinda sisi. Biblia inasema Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Mose wakalia hata nchi. Haleluya. Wakalia hata nchi. Bwana akatuma malaika akawapiga makila majeshi kwa upanga, wakauawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia akamwambia, sisi kwetu kuna mkono wa Mungu, upande ule kuna mkono wa mwanadamu. Anaposema habari za mkono wa Mungu, manake zile ni falme au ni ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu mwenye nguvu. Sema amina. Lazima ujijenge kwenye ufalme wa Mungu wenye nguvu. Ufalme wa mwanadamu huwa unashuka chini. Biblia inasema heri kumtumaini Bwana kuliko kutumaini wakuu. Wakuu wana mwisho. Heri kumkimbilia Bwana kuliko kukimbilia wanadamu. Wanadamu wana kikomo. Haleluya. Waweza leo yeye aliye na sababu, aliyeinua vita kubwa, tunapoomba Mungu ana uwezo wa kutuma malaika akamlaza huyo mtu hata kama kuna ulinzi. Hujasikia? Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu ana uwezo wa kulaza. Haleluya. Haleluya. Mungu yuko tayari kumuua mtu mmoja anayeleta hasara ya mamilioni. Hujasikia? Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tunaona mtu mmoja Hezekia alileta faida kwa Bwana. Mungu akamchukua katika maono, akatazama jeshi kubwa, watu wamekufa, ni mifupa katika bonde, hawawezi kuishi. Kama leo tunavyotazama juu ya Tanzania, juu ya taifa, juu ya kazi zetu, juu ya mataifa mengine, Bwana wa majeshi anasema lazima tutabiri leo. Haleluya. Tuiambie Tanzania pokea amani. Tuambie Afrika pokea amani. Tuiambie Amerika pokea amani. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunaye Mungu ambaye yeye hajawahi shindwa. Tunaye Bwana wa mabwana. Tunaye Yesu Kristo. Huyu mwanaume alipokuwa amekufa pale msalabani, wakazika, wakaweka na muhuri, wakaweka jiwe kubwa. Biblia inasema siku ya tatu, Biblia inasema malaika kutoka juu mbinguni akashuka akaliviringisha jiwe. Haleluya! Pakawa na tetemeko kuu, pakawa na tetemeko. Wale walinzi wakaganda kama wafu, wakasema ya kwamba watu wakiwauliza, waambieni wamemuiba. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaye Yesu, Yesu mwanaume, wakati anafufuka makaburi yanafunuka. Wakati anafufuka Yerusalemu watu wanatembea, wale waliokuwa wamekufa zamani. Haleluya. Ndiye leo atakayefufua maisha yetu yale ambayo yamekuwa ni mifupa mikavu. Yeye Bwana majeshi ndiye atakayeleta amani katika mataifa yote. Tunapomwita yeye, yeye anaunguruma. Tunapomwita yeye, Simba wa kabila la Yuda anaunguruma kwenye mataifa yote, kwenye mataifa yote. Inasema leo, anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ni wakati wa kumwita Yesu. Tikisa jirani yako, mwambie mwite Yesu. Mwambie mwite Yesu.
Kila neno kwa kusali na kuomba. Haleluya. Haleluya. Patie jirani yako mkono, mwambie leo umetoka kule ulikokuwa. Patie mkono kabisa.